Je, msikitini mnavaa mask?
Msikitini tunavaa maski kwa sababu hujui pale mahali ambao umekaa nani mwingine alikuwa pale. Sasa ndio maana huwa tunavaa maski.
Walionaje wimbi la pili la janga la korona?
Wimbi la pili la janga la korona, kusema kweli ni kuwa mwanzo tuliona kama ni mitani kulingana na hili janga, lakini kwa sasa hii ni janga la korona liko kweli, na ni kama nyinyi ndio mwatusaidia. Na ni kuwa janga la korona liko na watu wengi wanakufa, majeneza yamezidi, ndio pale tunaona kidogo tukue hiyo distance na tuvae hizi korona ambazo ndio zitatusaidia.
Kiwewe, uvaaji wa barakoa ama mask inakusaidia vipi?
Wanisaidia kulingamana na pumzi, pumzi na pumzi ndio huwa za pitishiana, ndio pale tutasaidika na hizi barakoa.
Washukuliaje shughuli hii ya uhamasisho ya kuzunguka na gari iliyodhaminiwa na shirika la Mewa?
Uhamasisho la shirika la Mewa latusaidia sana kwa sababu advertising yao na venye ambao pia wanatusaidia, na ni kwamba tuwashukuru Mungu sana kwa sababu kila siku kama anatutembelea, na pia tuomba Mungu hiyo kila siku anatutembelea kwa sababu ya kutusaidia kwa hili janga la corona.
Je, mask inafinika sehemu gani?
Funika mdomo na pua,
Ushavaa mask, ushafinika mdomo na pua. Ni sehemu gani nyingine ambayo tunatakana tujitahadharishe tusiishike?
macho,
Kwa sababu gani unavaa mask?
kulingana na hitaji wajilinda usalama wako.
Na unahisi ni sababu gani inafanya watu wengine kuvaa mask? Wanahofia nini haswa?
Maski unavaa kwa kuhofia magonjwa yaliyoko, usisambatishe na watu wengine. Kwa kujilinda nafsi yako na nafsi ya wenzio.
Lakini wengine,
Wengine hawataki kujitilia maanani katika hili ugonjwa liliyoko, na ni hatari ya watu wote, jamii ya Islamu, wasiokuwa Waislamu.
Suleiman Bitok Abdi. Mimi ni mwalimu mkuu wa Azhar na APAC Progressive. Na changamoto ambayo tunapata sana kwa uvaaji wa maski kwa watoto ni kuwa watoto hawajazoea kuvaa mask. Kitu ya kwanza. Alafu ya pili pia ni mwalimu akiwa klasini, nimeamrisha walimu wangu wote wakiingia class wahakikishe kila mwanafunzi ako kwenye social distancing, alafu pia avae mask. Lakini changamoto ambayo tunapata ni kuwa unaona mtoto baadaye mwalimu akitoka anateremsha mask hivi. Alafu wanakusana wenyewe, wanashikana, wanafanya ile mchezo mchezo. Sasa ni those are challenges ambazo we are facing as a school. Kuosha mikono pia ni shida kwao, mpaka mwalimu asimame pale. So hiyo ni challenges ambayo tunapata kama shule.
Ni hatua gani mumeweka kuzuia msambao wa virusi vya korona katika shule hii?
Hatua ambayo tumeweka ni sisi kama walimu tumeshirikiana pamoja, kila mwalimu wakati wote ahakikishe kuwa kuna social distancing na watoto wamevaa mask, hata walimu wenyewe wanavaa mask. Sasa kwanza mwalimu kwanza awe ni mfano kwa mwanafunzi, ndio mwanafunzi ataigiza kwa mwalimu. Naam.
Je, kuna labda masomo special hivi, masomo husika ambapo mnajaribu kueleza wanafunzi kuhusu hatari ya korona, jinsi ya kujikinga? Je, yapo katika hii shule?
Naam, hapo tuna guiding and counseling department. Sasa hao wanashughulika na mambo ya kuhamasisha wanafunzi kuhusu mambo ya corona, kuwa corona ipo, na tunaambia pia kuna wanafunzi pia, kuna baadhi ya wanafunzi wa shule nyingine pia wamewahi kufariki pia. Yeah.
Je, mwalimu mkuu, mnapeana mask kwa wanafunzi ambao unajua unaweza kuja mwanafunzi anaweza kuja shule, anafika pale mlangoni hajavaa mask. Ukimuuliza anakuambia nyumbani hakuna pesa, ukimuuliza labda nimesahau. Je, kuna mask ambazo mnapeana kusaidia hawa wanafunzi?
Naam, iko kwa sababu hata leo asubuhi kuna wanafunzi wawili tayari walikuwa hawana mask. Lakini sasa mimi mwenyewe ninatoa pesa yangu nikawanunulia. Na nachukua dukani hapa mara moja nikawapatia mask. Sasa kila mtu pale juu wana mask. Na nahakikisha kuwa nawasaidia pia ile ambayo hawajiwezi.
Msimu huu wa janga la korona lilipita wimbi la kwanza, wengine wakasema korona ipo, wengine wakasema ni uongo. Limekuja wimbi la pili, wengi sana wanasema korona kweli ipo. Sijui katika nyinyi wangapi wanaamini uwepo wa korona? Wanyoshe mkono, wanaamini korona ipo. Haya, wangapi hawajaamini roho zao kama korona ipo? Okay.
Wangapi hawajui ipo ama hakuna? Wangapi? Haya. Sasa basi, ukweli ni kwamba korona ipo.